Siku za hivi karibuni mitandao ya kijamii imetawaliwa sana na hii FaceApp Challenge. Sasa hii ni challenge ambayo watu walikuwa wanaweka picha zao kwenye app hii alafu zinajibadilisha na kuwa na sura ya kizee. Umeona eh? Na by the way tushaifanya hapa kwenye IG Live tukaeleza baadhi ya mastaa ambao wamekuwa wakitumia app hii kwa kasi zaidi, lakini na watu wengine wa kawaida ambao vile vile wameonekana kuipenda na kutrend na app hii, au sio? Sasa by the way imetrend karibia duniani kote, sio tu Tanzania, karibia nchi nyingi ambazo zinatumia mitandao ya kijamii kwa kasi, basi wameweza kutumia application hii. Sasa Marekani wameweza kutoa tahadhari kuhusiana na watumiaji wa application hii kwa kile ambacho wanakiita app hii inaweza isiwe salama. Imeripotiwa kuwa Chuck Schumer ambaye ni seneta mwandamizi wa jiji la New York nchini Marekani amewataka FBI kufanya uchunguzi kuhusu mtandao wa FaceApp. Kupitia barua aliyoiweka kwenye mtandao wake wa Twitter, Schumer alisema kuwa app hiyo inamilikiwa na kampuni ya Urusi ambako ndiko yaliko makao makuu ya kampuni hiyo na kampuni hiyo inachukua data za maelfu ya picha zinazotokana na utumiaji na kuwapo kwa habari kwa hatari ya kudukuliwa kwa habari zao. Kufuatia barua ya Schumer, kampuni ya Wireless Lab ambayo ndiyo wamiliki wa app hiyo wameshatoa ufafanuzi ikisema ingawa makao makuu ya app hiyo ni Urusi, ila servers zinazotumika katika kupokea na kutengeneza picha mpya hazipo nchini Urusi. Ikumbuke kuwa vyombo vya habari vya magharibi huhusisha chochote chenye historia ya kuwa cha Urusi huwa kinahusishwa na ujasusi. Hata hivyo, kampuni hiyo imenukuliwa na BBC ikisema kuwa wanachofanya ni kukusanya picha maalum zilizotumwa kwa ajili ya kuzihariri. Sasa kwa tafsiri labda haya maelezo na hiki Marekani ambacho wanakizungumza ni kwamba hawa jamaa, app hii kwa mujibu wanasema wanadhania kwamba ina uwezo wa kukusanya data zote ambazo pengine zilikuwa zinatumia utambuzi wa picha. Kwa mfano, kuna watu ambao wamesave data zao, lakini whether password ama chochote kile kinahitaji uweke picha yako ama picha yako ndio ufungue ama uingie kwenye hizo data zako ama vitu vyako ambavyo umevisave. So hii inaweza ikatumika katika kudukua ama kuhack data zako na mtu akawa na access ya kuingia na kufanya chochote kile kwenye data zako, kwa sababu tu tayari picha yako ishaingizwa kwenye system ya application hii na wao wanaweza kutumia kwa namna moja ama nyingine. So Marekani wamelishuku hilo kutokana na historia ya Urusi. Urusi wamekuwa wanajihusisha sana na masuala haya ya kijasusi. So chochote kile ambacho kinatokea Urusi lazima Marekani wanakitilia mashaka. Na ndio hivyo, kwa sababu app hii inamilikiwa na Warusi, kwa mujibu wa senator huyu wa jiji la nchini Marekani amesema kwamba inawezekana app hii isiwe salama, lakini bado uchunguzi unaendelea kuhusiana na je, kama ni kweli kuna usalama ama hakuna usalama kwenye app hii ya Face Challenge. Lakini kwa sasa wametoa tu tahadhari ama angalizo kwa wale watu ambao wanapenda kutumia application hii kwamba yawezekana app hii inaweza isiwe salama. And by the way, app hii imekuwa ikitumika kwa kasi sana, imepokelewa ndani ya hizi siku chache, lakini unaweza kukuta imetawala karibia duniani kote. Na ukienda sasa hivi Play Store, nimeangalia kwa mfano mimi nikiingia kwenye simu yangu Play Store siioni application hii. Sijajua pengine kama kuna nchi zingine ama maeneo mengine unaweza ukaipata, ila kuanzia Ijumaa hii nilikuwa nikiingia Play Store najaribu kuisearch app hii, haipo kabisa. Play Store imeondolewa. Sidhani pengine ni simu yangu ama pengine ni maeneo ya Tanzania ama nchi zingine vile vile wameweza kuiondoa, I don't know. Lakini unaweza ukashare mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comments, na vile vile usiache kuchukua tahadhari hii, pengine lisemalo lipo, au sio?